Tumeamua kuitafuta heshima yetu kwa nguvu. Maanake tumeiomba heshima yetu na heshima hatupati. Kwa hiyo tumeamua kutumia nguvu kuipata heshima yetu. Kwa hiyo kesho tunaenda kwa ajili ya kumlazimisha mtu atupe heshima yetu kilazima. Yaani taka wasitake. Na mpira kesho unaitwa taka usitake football. Taka usitake football. Yaani hiyo kivyovyote, iwe mvua iwe jua, lazima heshima yangu niipate kwa nguvu.
Mandala mara nne mfululizo mtani amewafunga. Mnaingia katika mchezo mkiwa ni mchezo wa tano ama mara tano mfululizo. Kipi ambacho kinajiaminisha kwamba mnaenda kumfunga Young Africans msimu huu?
Unajua sisi iko kitu ndio kitu pekee kinachotuumiza kichwa sisi muda wote. Unajua tumepokea simu kutoka kwa wakubwa wenzetu katika vilabu giant kutoka Afrika, ambao tunapoongelea wakubwa kuna Mamelodi, kuna National Ahly, kuna Esperance Tunisia. Wametupigia simu wamesema ni wao wanashindwa wao kutuelewa sisi. Kwa nini sisi majanti tunacheza na timu underdog ndani ya msimu miwili tunafungwa mechi nne mfululizo, tukakosa jibu la rasmi la kuwapa. Tukawa tunajiuliza, tunaumiza sana kichwa. Kwa hiyo tukawaahidi kesho ndio siku sahihi ya kuwapa jibu lao. Kwa hiyo kesho ni siku sahihi ya kuwapa jibu lao. Tunaenda kuchukua heshima yetu. Alafu kuna kitu lazima mkielewe. Simba, tunapoongelea Simba tunaongelea heshima ya nchi. Hao tunaweza tunaongelea nembo ya nchi. Nchi yetu sisi kuna nembo mbili tu kuu hapa. Kuna nembo ya taifa ambayo ni mlima Kilimanjaro, alafu kuna nembo ya taifa upande wa mpira ni Simba Sports Club. Kwa hiyo unapoongelea Simba unaongelea jeshi. Unapoongelea Simba unaongelea jeshi.
Unapoiongelea Simba Mandala,
Unapoongelea Simba unaongelea nchi. Unapoongelea Simba unaongelea taifa. Tunataka tukatoe utofauti wa wananchi na wenye nchi. Lazima utofauti uonekane. Nini maana ya mwananchi? Nini maana ya mwenye nchi? Kwa hiyo wenye nchi kesho tunataka heshima yetu. Tumetumwa sisi. Rais Mama Samia ametutuma kazi mbili tu, kuchukua ubingwa wa Tanzania na kumhakikisha Yanga tarehe 8 anakufa. Simba Sports Club. Sikiliza, kuna kitu nyinyi hamkijui. Mpanzu, sababu kubwa kumleta Mpanzu hapa Tanzania waandishi au wanamichezo wengi hawaijui.
ni sababu gani?
Mpanzu wa kwanza kazi. Yale mambo unayaona yote wanaofanya Mpanzu, yale yote unayoyaona yale, ile ni extra. Kilichomleta Tanzania Mpanzu, Mpanzu kaja ili aifunge Yanga.
Mandala, naomba urudie unachokizungumza.
Nakwambiaje? Kazi iliyomleta Mpanzu hapa Tanzania au Simba Sports Club, kazi yake kubwa iliyomleta ili aifunge Yanga. Kwa hiyo mambo yote mlioona aliyofanya Mpanzu yote ilikuwa ni extra. Kwa hiyo Mpanzu kazi yake rasmi anaanza kesho. Mpanzu kesho anaanza kutumikia mshahara wake. Mpanzu kesho anaanza kufungua akaunti ya magoli rasmi. Acha ile goli moja aliyoshinda kwenye ligi kuu. Na ndio maana hata kocha alimzuia Mpanzu kufunga magoli katika mechi nyingine, kwa sababu kazi iliyomleta yeye Mpanzu ni kuifunga Yanga. Kwa hiyo akaunti ya magoli inaanza kufunguliwa kesho.
Mandala, kama mbona unajiamini sana hivi kuelekea dabi ya Kariakoo wakati Watanzania wa jadi Young Africans wamewafunga mara 4 mfululizo?
Unajua kuna kitu lazima tukijue. Hii Simba, unaposikia neno Simba unatakiwa uogope. Ili Yanga kesho amfunge Simba. Ili Yanga kesho amfunge Simba. Sawa sawa kama wewe uchukue kombati ya jeshi uende Lugalo ukaichane chane, kitacho kutokea unakijua?
Ukiwa unamaanisha nini? Kwa na
Kuna kitu kinaitwa kisago.
kesho tafsiri hii na tafsiri gani?
Wewe nisikilize. Kesho Yanga sisi hatuendi kumfunga. Kesho Yanga sisi tunaenda kumpa kisago. Tafsiri sahihi ya kisago, kama unavyoona kile kipigo anachopigwa mwizi ndio kisago. Kwa hiyo kisago hatuchagui sisi pa kukupiga. Yaani Yanga sisi hatumwangalii sura kesho. Kesho sisi ni kichapo tu.
Ni wazi mmechoka.
Kama unapiga mwizi vile.
Ni wazi mmechoka mateso Mandala.
Kama unapiga, kwanza tuna hasira. Cha kwanza tuna hasira.
Hasira gani?
Kwanza sisi tuna hasira. Tuna heshima kubwa Afrika, alafu kuna mtoto mdogo kuja kutuvunjia sisi heshima yetu.
Mtoto mdogo ni nani Mandala?
Si Yanga. Mdogo wangu sikiliza, nifuatilieni mpira basi. Yanga ni timu ndogo sana barani Afrika, ni underdog. Kesho Simba anaenda kucheza kama giant. Kwa hiyo vilabu viwili Afrika vinacheza kesho. Ndio maana nimekuambia wakubwa wenzetu National, Mamelodi, Express ya Tunisia, wanashuhudia gemu ya kesho, mkubwa mwenzao anacheza. Na sisi tuna deni tumwaahidi wale kuvunja uteja, wanatushangaa. Wanasema mara 100 mngekuwa mnafungwa hata na nani na Mamelodi. Mara 100 mngekuwa mnafungwa na Mamelodi.
Hiyo kauli wametoa kina nani Mandala?
Wakubwa wenzetu National Ahly wamesema mara 100 mngekuwa mnafungwa hata na Mamelodi kuliko mnavyofungwa na hawa underdog Young Africans.
Wamezungumza hiyo.
Kwa hiyo tunaenda kuthibitishia umma tunakuja kuchukua ukubwa wetu, ni lazima, sio ombi. Yaani tumeamua kuja kuchukua ukubwa wetu.
Unamaanisha kumfunga Young Africans ni lazima, si ombi Mandala unachokiongea?
Yanga kesho ili amfunge Simba. Hii ardhi umeiona? Iende kule juu. Umeona ile mbingu umeona? Ishuke chini. Kama ile tukio kama litaweza kutokea ndo Yanga atamfunga Simba. Tofauti na hapo Yanga hawezi kutikisa nyavu za Simba Sports Club.
Mwalimu Hamdi Miloud wa Young Africans ameweka wazi watamkosa Stephane Aziz Ki. Yanga amekuwa na hii kasumba ya kutaja wachezaji wanawakosa, lakini kesho tunawaona. Mandala, Hamdi amesema tunamkosa Stephane Aziz Ki kwenye mchezo wa kesho.
Kikosi cha Yanga kikiangalia kuanzia benchi mpaka kinachoanza hakuna mchezaji wa kumshtua mchezaji wa Simba au shabiki wa Simba. Yaani kuanzia benchi mpaka first 11 inayoanza hakuna mchezaji anaweza akatushtua sisi mashabiki wa Simba. Kwa hiyo wao kama anajidanganya sasa, kama uchukue maji uweke kwenye kinu afu utwange, ndio wanachokifanya. Wanajidanganya wao wenyewe.
Kwamba
Sisi hatushtuki. Wasema Aziz Ki yupo, hayupo, sisi Pacome anaumwa, haumwi. Sisi hatushtuki. Hakuna mchezaji wa Yanga kututishia sisi hata dakika hiyo moja. Simba ni timu kubwa, Simba na wachezaji wazuri, Simba na wachezaji quality.
Mandala mnamkosa Che Malone Fondoh, lakini pia Musa Pinpin Kamara, kwa mujibu wa maelezo ya Fadlu Davids. Pengine ni pigo kiasi gani kwa upande wa Simba au wewe kwa namna ambavyo unaimulika kumkosa Malone pamoja na Musa Pinpin Kamara? Ni wazi kwamba mnaelekea kwenye mchezo huu mkiwa na upungufu wa wachezaji.
Ndio tafsiri sahihi ya Simba kusajili kikosi kipana. Tunapoongelea kikosi kipana, maana yake ni timu imebalance. Tunapoongelea balance, mchezaji anaoanza na aliyokuwa benchi uwezo unafanana. Kwa hiyo hii Simba unayoongelea wewe, kila namba moja ina namba zaidi ya mwenzake, yani namba hii na anaofuata uwezo unafanana. Kwa hiyo akiumia Che Malone Fondoh yupo mtaalamu, akiumia Mohamed Hussein Zimbwe Junior yupo noma. Yaani Simba akiumia Ateba, jamani tumzungumzie kidogo Mkwala.
Tumalizie na hili kwanza.
Mkwala bwana,
Tutamgusia Steve Desse Mukwala. Ni pigo kwa Simba kuwakosa wanyota.
unaniuma. Mchezaji mwenye heshima striker, mwenye kumuelezea striker bora kama yule, kwani simuelezee?
Tumalizie na hili. Si pigo kwa Simba
Sio pigo.
kuwakosa Desse, kuwamkosa pamoja
Nisikilize, Simba kwa wachezaji wake quality zinafanana, yani kila mchezaji anafanana na mwenzake.
quality ya Karabu inafanana na Che Malone.
Ndio maana nimekwambia kila mchezaji anafanana na mwenzake. Ndio maana nataka kwa heshima na taadhima ya Mkwala na heshima ya nchi tumchambue kidogo Mkwala dakika mbili tu.
Steve Desse Mukwala, mechi ya dabi ya Kariakoo.
Ndio striker bora katika ligi yetu msimu huu toka ianze haijawahi kutokea striker.
Mandala, Steve Desse Mukwala
Hakuna, nakupa takwimu. Mkwala na goli ngapi?
goli 8.
Kuna penati? Kwenye goli kuna penati? Hakuna. Kacheza dakika ngapi? Mkwala toka ligi ianze mechi zote kacheza dakika 135 na goli 8. Ndio striker pekee alocheza muda mfupi kuliko striker wote hapa na magoli wanashindana naye. Ni sio kumuogopa. Dube kacheza dakika 3750 ana goli 10, sawa sawa na asilimia 89.9. Mkwala kacheza dakika 120 sawa sawa na asilimia 1.5 ana goli 8.
Hizo asilimia zimetoka wapi?
Kitaalamu huyo. Hapo tunatumia leseni ya CAF Pro.
Kwa tunarudi wapi?
Kama sio kocha hawezi kuelewa. Hapo tunatumia resistance and magma and rocks.
Magma and Rock unaturudisha kwenye jiography.
Hiyo jiografia mdogo wangu. Ukisoma sana physics kuna kitu kinaitwa heat capacity. If sodium expanded au expansion, hiyo kitaalamu. Huo alikuwa na shabiki kidogo mmoja la CAF Pro license.
Sisi tumesoma tunaelewa bwana.
Unaelewa? Kwa hiyo tunapoongelea Mkwala unaongelea magma and rocks. Ya magma and rocks
Pia ni ile miamba.
so huku chini miamba chini huku fraction force, au unaweza ukasema fraction force kitaalamu. Vyote unaongea. Huyo ni Mkwala, ni mchezaji ambaye unaweza ukamuelezea, usitumie nguvu kubwa.
Mandala, Leonel Ateba pamoja na Steve Desse Mukwala, kwamba Mukwala ni bora kuliko Desse, kuliko Leonel Ateba.
Ndio maana nimekwambia Simba mchezaji wowote viwango vinafanana. Ateba tunamuongelea ni ile striker tunamuita hard striker.
Hadi striker ni yule striker ambaye akicheza ana balance, timu ina balance, ana uwezo kukaa na mabeki na kaudi na akatoa pasi muda wote na hata kufanya madhara. Unapokuwa na mtu kama Ateba, timu inakuwa rahisi kushambulia kwa sababu anakaa na mabeki. Wachezaji wa Simba viwango vinafanana. No limitation. Kesho tunampiga Yanga 3.
Mandala, kesho Young Africans anakufa ngapi?
Tunaondoka na neno moja, no limitation. Yanga kesho anakufa goli 3. No return. Haturudi nyuma.
Mandala, kauli yako bado unayo? Kesho sio dabi na Young Africans?
Ipi? Sasa si mechi tunacheza?
Sio mechi kama mechi ya kawaida.
Ile ni mechi tu, si ya ligi kuu.
Sio dabi.
Tunacheza mechi ya ligi kuu, tunafunga msimu.
Si dabi ya Kariakoo.
Hii ni mechi tu ya kawaida, dabi. Sisi dabi tushavuka viwango hivyo. Sisi ni wakubwa, ndio maana wakubwa wenzetu huko national wanatusubiri sisi, wanatuangalia.
Shukrani Mandala.
Nashukuru.